Da'wa yetu ahli sunnati wal jamaa, da'wa salafia, yalingania katika nini? Kiufupi itakuwa silsila ya hadhihi da'watuna, hii ndiyo da'wa yetu. Pengine labda kuna baadhi ya ndugu zetu bado hawafahamu hii da'wa salafia walingania katika nini haswa. Pengine picha ambayo aletewa ni kuwa ni watu wabaya, kazi yao wao ni kuzungumza watu tu, hawana mengine, wao ni kushambulia tu. Sasa wacha tushereheshe kupitia kwa maneno ya wanaovyuoni hii da'wa salafia yalingania katika nini. Kwa tuiweka wazi da'wa yetu ili ifahamike. Hadhihi da'watuna, hii ndiyo da'wa yetu. Nad'u an-nas kulla an-nas ila hadhihi al-usul, sisi tuwalingania watu wote katika misingi haya. Al-aslu al-awwal, nad'u an-nas ila tauhid Allah azza wa jalla wa 'adam ash-shirk bihi. Tuwalingania watu katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Sidhani kama kuna Muislamu yeyote atakataa msingi huu, kulingania katika tauhid na kuwakataza watu kutokamana na shirki. وهذا الأصل هو مقتضى لا إله إلا الله. Na msingi huu ndio muktadha wa kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah. Fahiya nafyun wa ithbatun, ولا بد من النفي والإثبات معا، لا يغني أحدهما عن الآخر. لا إله إلا الله ndani yake muna kukanusha na kuthibitisha, na ni lazima ukanushe na kuthibitisha kwa pamoja. Bimaana moja halitoshelezi ikiwa la pili litakosekana. Wanafi wal ithbat dinul mursalin, na kukanusha na kuthibitisha ndiyo dini ya mitume wote. Fakullu nabiyyin wal mursalin qalu li umamihim u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Mitume wote walipowalingania watu wao waliwaambia muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mbona nyinyi mna miungu wengine mnaoabudu pasi na Allah? U'budu Allah, ithbat, ma lakum min ilahin ghayru, nafi. Vitu viwili hivi lazima vipatikane kwa pamoja. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى لا إله إلا الله. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania watu katika la ilaha illa Allah. Yaduru alaihim biha fi majami'ihim wa aswaqihim, akizunguka katika sehemu za mikusanyiko ya watu na katika masoko yao akiwalingania katika tauhid. Wakanu ya'lamuna ma'naha, na Waarabu wakati ule walikuwa waelewa maana ya la ilaha illa Allah ni nini. Wayarifuna muqtadaha, bali muqtada wa la ilaha illa Allah wajua ni nafi na ithbat. Wayudrikuna annaha ta'ni al-kufra bikulli ma yu'badu min duni Allah, walikuwa wakielewa kuwa maana la ilaha illa Allah Ni kukanusha na kuvikataa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Amefanya miungu yetu yote hii kuwa aabudiwe mmoja pekee yake Allah. Hili jambo la ajabu. Bali wakawa wajifakhirisha katika kumfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaambizana animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Wakahimizana kusubiri na kukakamaa katika kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, bado kidogo tu yule angetupoteza hivi. Eti Mtume Muhammad sallam anayewalingania katika kumwabudu Allah, bado kidogo tu yule angetupoteza yule, kama hatukuwa na subra ya kuabudu miungu yetu. Na leo ndo wengi katika watu wanavyosema, wale vijana wapoteza watu wale. Niwaambie ahlu sunna, hata ukafika umri gani utaitwa kijana. Kwa nini? Kwa sababu walingania watu katika tauhid. Wawaambia msiombe wafu, msiombe maiti. Waambiwa wale wakufurisha watu, watia watu kwenye shirki, wale wafanya kadha, wale wafanya kadha. Hii ndiyo da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Nad'u an-nasa ila at-tauhid ijmalan wa tafsilan, twalingania watu katika tauhidi kwa ujumla na kwa tafsili, kupambanua tauhidi nini. Na ndio ukaona hutamuona mlinganizi katika walinganizi wa hii da'wa isipokuwa ana ihtimamu kubwa sana katika jambo la aqida na tauhid, kulingania watu katika tauhid. Ndio maana husomesha vitabu vingi vya tauhid ili watu waifahamu tauhid, na wale ambao tayari washaifahamu iwe ni sababu ya wao kubakia na kuwa na thabati na kubaki imara katika tauhid. Na mwanadamu hachoshwi na kuisoma tauhid, hiyo fitra yake iko salima, hachoki kuisoma tauhid. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billah. Angalia, waambiwa walioamini wamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tayari washaamini. Sasa shangana baadhi ya watu leo tauhidi ishajulikana. Kwa nini tuisoma tauhid kila wakati? Kwa sababu tuihitaji zaidi ya kuvuta pumzi zetu. Ndiyo chanzo cha mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake ndiyo sababu ya mtu kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Kwa hivyo kwa ujumla twalingania watu katika tauhid wa tafsilan, kuibainisha na kuipambanua tauhid kisawasawa. Wananhahum ani shirki ijmalan wa tafsilan, na tuwakataza kutokamana na ushirikina kwa ujumla na kwa tafsili, kwa kuzitaja haswa zile shirki zinazofanywa na baadhi ya watu. Na hili ndio waliona watu ni kosa kubwa watu walifanya. Wale masalafi bwana, basi wenda moja kwa moja bwana, wataja na nia nini bwana. Na wengine wakiambiwa hamlinganii katika tauhid, lakini si darasa fulani ile, kuna darasa fulani nilitaja ile. Hiyo fulani nilitaja ya nyuma huko. Lingania katika tauhidi daima, na ni wajibu wa kila mlinganizi kulingania katika tauhid. Si kusema kuwa fulani yule alingania katika tauhid na mimi nitalingania katika akhlaq. La, ni wajibu wa kila mlinganizi kulingania katika tauhid. Kama ni hivyo, Allah asingetumiliza mitume wote walingania katika tauhid. Angetuma wengine wa tauhid, wengine wa akhlaq, wengine wa biashara, wengine wa kadha, wengine wa kadha. La. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul, kila umma litumilizwa mtume, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio da'wa yao.
Khulasa ya da'wa ya mitume wote ni kuwa walikuwa wakilingania katika tauhid ijmalan wa tafsilan. ولا نكتفي بالإجمال عند الأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك كما يفعل المخالفون. Sisi hatusimamii katika kwa ujumla jumla peke yake, sababu kuna mambo ukiyataja watu watakasirika, watu wafanye vituko vyao vya ushirikina pale chini, wamekaa chini yako, jamani tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na chochote, tujiweke mbali na shirki, kisha uende zaidi ya hapo. Hakuna mtu atakayekupinga katika hilo, kwa sababu watu wote wakubali hilo. Kuna watu wafanya shirki na hawajui kile wanachokifanya ni shirki. Kuna haja ya kuwabainishia kuwa mnachokifanya ni ushirikina bitafsil. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Pambanua kila kitu, njia ya waovu ijulikane ni hii na njia ya wema ni hii. Hii ndiyo da'wa salafia. Msingi wa kwanza kabisa kuwekea watu wazi na kuwalingania katika tauhid na kuwakataza kutoka na shirki na kuiweka wazi ikafedheheka, ikajulikana yule anachokifanya ni ushirikina. Amepatwa na shida, enda kuomba maiti, ni ushirikina, kwa sababu dua ni ibada, ampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema napitia kwa wale maiti ili wafikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ushirikina waliokuwa wakiufanya Makuraish, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wapi walikuwa hoja zao ni hizo hizo, na ndivyo wanavyofanya Mayahudi na Manasara, wafanya baadhi ya watu. Sasa hii tafsiri hii ndio watu waikimbia hii. Utamwona mtu labda katika darasa basi atataja tauhidi kwa mbali hivi, tauhidi, asimange shirki kwa mbali, kwa ujumla jumla hivi. Sasa akija yule ambaye atapambanua, aonekana huyu amekuja na kituko. La, na ndio sawa. Lianna ar-rajula idha qama yuhadhdhiru min ash-shirki wa yanha anhu tahdhiran ijmaliyan min ghairi tafsilin wafaqahu ala da'watihi a'zamu al-mushrikin. Wengi katika washirikina wataafikiana na yule ambaye akikataza shirki aizungumza kwa ujumla jumla. Na kuna watu ni waoga, kuna watu ni waoga kuzungumza mambo haya ya tauhid wakayaweka wazi na ya shirki wakaweka wazi. Kwa nini? Kuogopea ile jamhara inayokuja, labda kumsikiliza, labda watakasirika na nini. La, mitume wa Allah, atakuja mtume siku ya kiyama ana mfuasi mmoja peke yake, bali wayati nabii walaysa ma'ahu ahad, mtume waje hana mfuasi hata mmoja. Aliyekula hasara nani? Ni wale waliokataa kumfuata yeye, atakwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكذا إذا قام يدعو إلى التوحيد دعوة إجمالية من غير تفصيل وافقه على دعوته أعظم المخالفين. Kisimama akilingania katika tauhidi kwa ujumla jumla bila ya kupambanua, pia wataafikiana na yeye wengi katika wanaokhalifu, wataafikiana yeye. Wa amma inda at-tafsil fa inna al-umura tatabayyan, katika kuweka wazi na kubainisha mambo yabainika. Wa inna al-haqa'iqa tattadhihu, ukweli utajulikana kwa kuweka wazi, kufanya tafsiri. والنبي صلى الله عليه وسلم دعا إلى التوحيد إجمالا وتفصيلا ونهى عن الشرك إجمالا وتفصيلا، وهذه طريقة المرسلين. Hii ndio njia ya mitume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia alifanya hivyo, kalingania katika tauhidi kwa ujumla na kwa tafsili na kubainisha. Kadhalika akakataza kutokana na shirki kwa ujumla na kwa tafsili. Fanad'u an-nasa ila at-tauhid ijmalan wa tafsilan. Mwanzo kabisa da'wa yetu ni hii, twalingania watu katika tauhidi kwa ujumla na kwa kubainisha na kuweka wazi. Wananhahum ani shirki ijmalan wa tafsilan, na tuwakataza kutokamana na ushirikina kwa ujumla na kwa tafsili, kubainisha. ولا نكتفي بالإجمال عند الأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك كما يفعل المخالفون.
Bal nufassilu 'inda al-amri wan-nahi kama fassala Allah ta'ala wa kama fassala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Hatutosheleki sisi kulingania kwa ujumla jumla katika tauhid na kukataza shirki kwa ujumla, bali twalingania katika tauhid bitafsil walijmal, kadhalika tukataza shirki kwa ujumla na kwa tafsili, kwa kubainisha, kama vile alivyotubainishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la kutuamrisha tauhid na kutukataza shirki katika kitabu chake, na kama vile alivyobainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hili Waislamu walitilie nguvu. Muislamu kikweli hawezi kukataa ulinganizi unaolingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na ushirikina. Tauhid ukishikamana nayo ndiyo pepo yako, ushirikina ukiteleza ndani yake ndiyo moto milele, waliyadhu billah. Kwa huu ni msingi wa kwanza katika misingi ambayo da'wa hii yetu yalingania. Ukitaka tafsil utapata katika durus za tauhid, kusomesha vitabu vya tauhid na kubainisha shirki ni kitu gani. Lakini kwa ujumla tusema hii ndiyo da'wa salafia. Jambo la kwanza kabisa, msingi wa kwanza, kulingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki ijmalan wa tafsilan, kwa ujumla na kwa kubainisha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟